Atashuhudia utiaji saini ya bandari mpya ya tilia moja kwa moja BM Swahili anashughulika moja kwa moja na mstaka Zanzibar iendelee kukua katika masuala ya kiuchumi.
Wa saini wa ujenzi wa bandari ya Mpigaduri pale Maruhubi.
Ndiyo.
Katika ujenzi wa bandari, Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba tujenge bandari nyingine ya abiria. Si shughuli za ujenzi wa itahusisha ufukiaji wa eneo lile la bandari ambazo zitakuwa zinatua baharini katika eneo hilo, na kwa jumla awamu hii ya kwanza
Ambacho kuna huo ujenzi. Je, huo utaratibu wa bandari yetu tulionao utakuwaje?
Utaratibu wa bandari ya Malindi kwa sasa una kwamba umiliki unakuja serikali.
Ndiyo. Zaidi zoezi hili litakavyokuwa mwanzo hadi mwisho, na tutaendelea kuwaletea wadau mbalimbali muweze kujua maoni yao wanazungumzia.
Mwenye sisi wasaidizi wake tunaona ana maono yaliyopindukia. Manake bandari hii ni jina tu bandari, lakini hii inakuwa kama ni suala hili la bandari hii. Kwa hakika kwetu sisi ni neema kubwa kwetu, kama ilivyo miji mingine duniani. Bandari hii sasa inaenda kutusaidia kwenye mambo mengi bandari tu. Sasa hivi tunatoka sasa ndani ya mkoa wetu tutakuwa na usafiri wa magari. Sasa tutakuwa tuna kituo kama vile station ya boti zile tunaita kama zile usafiri wa baharini wa Mjini Magharibi, kuwa ni mji sasa unaokuwa na hadhi si tu ya na facility zote ambazo duniani tukienda tunaziona tu kwa wenzetu, sasa zinahamia kwetu. Kwa hiyo ni azidi kumpa siha na afya ye na familia yake, kwa sababu kile kichwa ukikiangalia kina mambo mengi sana, unaona yanawagusa wananchi moja kwa moja. Hili ni jambo jema,
Hakika. Ndiyo.
tafsiri juu juu, lakini ukweli usiopingika. Kumbe mema yajayo yanafurahisha mengine. Amesema atatutengenezea treni na metro zile, atarejesha zile station za zamani wakati huo zilizopo ile Zanzibar.
Tunaona kwamba katika ukuaji wa Zanzibar pia kuna suala zima la ulinzi na usalama. Wewe kama mkuu wa ulinzi na usalama umejipanga vipi katika?
Moja ambalo ni kushukuru, umeniuliza swali zuri, na hiyo ndio fundamental activity yetu. Nikiwa mkuu wa mkoa nakuwa ni percentage kubwa zaidi, lakini siku zote mnapojenga maeneo kama haya, miundo wenu na watu wanaoingia na wanaoingia na kutoka, lazima uwe umetaradadi katika maeneo haya, hasa si tu kubaki katika ile dhana ambayo ya ulinzi wa kizamani.
Ndiyo.
Technology, tunapojenga bandari ni kitu ambacho ni kama wageni wetu waje ndani. Kwa hiyo watakapokuja ndani waione Zanzibar ni njema. Na nikiwa mkuu wa mkoa huu wa Mjini Magharibi, mkoa ambao una population kubwa ya watu, kama likiwa ndio msingi wetu sisi kama kamati ya ulinzi na usalama, hili tunaliimarisha siku hadi siku. Boti za baharini za kuchukua abiria mengine jirani pia kwamba.
Asante, naweza kukaa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Mheshimiwa Waziri ya Rais Ikulu, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, mwenyeji wetu, Balozi wa Uholanzi, Kocha wa ZF Devco, makatibu wakuu, ndugu waalikwa, assalamu alaikum. Karibuni jioni hii hapa Ikulu kushuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa bandari eneo na ni Maruhubi, lakini bandari ni Mpigaduri. Nimeuliza mara mbili kwa wahusika, hasa kwa Mheshimiwa Waziri Dr. Khalid, kaniambia eneo ni Maruhubi lakini bandari yenyewe ni Mpigaduri. Niwaletee basi ratiba yetu itakavyosema. Baada tu ya maelezo haya, shughuli yetu hii tutaiweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu kwa dua. Baada ya dua, kuna shairi nimeambiwa litasomwa hapa. Baadaye tutasikiliza taarifa ya kitaalamu kuhusiana na mradi huu. Baadaye salamu kutoka kwa uongozi wa ZF hapa zitatolewa na watu wawili. Halafu tutashuhudia utilianaji saini pamoja na makala fupi au documentary inayoonyesha hali itakavyokuwa pale Mpigaduri itakapokamilika. Na Na baadaye Waziri Dr. Khalid atamkaribisha Mheshimiwa Rais kuzungumza machache. Tutamalizia shughuli kwa upigaji wa picha. Kwa hiyo hivi sasa basi ni ya kusoma dua. Shughuli yetu hii tuiweke mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Na sisi hatuchezi mbali Ikulu, tuna shekhe wetu hapa hapa, Sheikh Mohamed, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insha Allah, kila mmoja atie nia katika moyo wake. Kwa sisi Waislamu tusomeni kul huwallahu tatu, tasoma na salatu ala nabi tatu, tutawakala ala Allah ili atutilie baraka na neema pamoja na kheri katika jambo letu hili. Allah. Amin. A'udhu billahi minash shaitani rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma حققنا بالتقوى والاستقامة وعئذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء يا رب العالمين. اللهم ربنا زدنا ولا تنقصنا، اللهم ربنا زدنا ولا تنقصنا، اللهم ربنا زدنا ولا تنقصنا. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا رب إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Naona tuko mikononi salama, au wanasema mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari ikiwemo ZBC na Zanzibar Cable. Tuko moja kwa moja hivi sasa, wananchi wanaangalia shughuli hii tunavyokwenda moja kwa moja. Utenzi. Utenzi.
Na alhamdulillah, tunashukuru jalia. Omba wangu nipe sauti nuru, sauti ifike mbali. Maswali kuhosa kuuli wakesha mitandaoni, wasema vichochoroni, waropokwa majiani, salamu zifike. Salamu alaikum nyote mlohudhuria. Niseme sabal kheri kionga Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwa kweli kwa vitendo na ni mwenyekiti azizi Baraza la Mapinduzi, tunaona yako kazi vyema unatufanyia, unatuthibitishia yale unayotuambia, hubahatishi sawia. Bandari maridhaa aini nina kariri ya ujenzi wa bandari ya pale Mpiga Duru itayo ya boti, wasafiri tofauti za usafiri huko abiria takako taendea na hadi Nungwi na Kii tutakwenda kwa fahari, kwa upeo bingwa wa maendeleo unatule. Hii ni nzuri rai ya Usafiri wa kisasa Zanzibar hivi sasa unawajibika hasa, Rais ushatwambia, na ninakiri kwa shime tamko lako niseme au gesi asilia bububu hakika na Dokta Mwinyi sahibu nayo utatuletea. Mpendwa Dokta Hussein hawano kuzaini usi tute katu hawatusumbui, wajifanya hawajui, na kama hiyo chapa kazi jemedari Zanzibari wallahi twajionea ni rais wa mfano usopenda majivuno, mtu ulojali mno watu wako nakwambia, maisha ya kila mtu umegusa mwenzetu, na hujatuacha katu nchi kuifikiri kabisa hapa hatuna cha kukupa fanyia. Dhamira ya mazi waitekeleza wazi, miaka zizi matunda twajionea. Mapinduzi sisi kwako wafuasi tunaku sisi kwako makubwa maendeleo unaleta upeo. Dokta Mwinyi ni ngao yetu ya kujivunia, twakupongeza dhahiri Mheshimiwa Waziri, kusimamia vizuri wizara yenda sawia. Salamu nyingi za heri kwake naibu waziri, atuongoza vizuri, asante twamwambia. Kwako shukurani zetu katibu mkuu wetu, usema na thubutu, mtendaji mebobea. Pongezi kwake swahibu, kwake naibu katibu, mkuu wetu muhibu, sote twamuaminia. Hongera wawekezaji, mpiga duri mtaji, yale tunayotaraji hakika takamilia. Wawekezaji oye! Wawekezaji safi! Ya Rabbi Mola Manani, tujalie yakini, utulivu na amani udumu Zanzibar. Umlinde ya Manani, mjaze njema imani wetu Dokta Hussein, rais wa Zanzibar. Umlinde ya Manani, mjaze njema imani wetu Dokta Hussein, rais wa Zanzibar. Utiaji saini oye! Rais Mwinyi safi, tuna imani na Rais Mwinyi. Oya, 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 tuna imani na viongozi. Oya, oya, twasema kweli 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 haki, twasema kweli kweli kweli, uongozi wake bora. Mapinduzi, mapinduzi.
Sana, shukuru utenzi murwa kabisa. Nakushukuru, sauti yako safi, utenzi mzuri, maudhui mazuri. Mheshimiwa Rais, katika pitapita yangu humu kabla hatujaanza hii shughuli, nikamuona mzee wangu Balozi Ami Mpungwe katoka Kilombero asubuhi leo, kanywa chai Kilombero, chakula cha mchana kala Zanzibar. Tizama dunia inavyokuwa ndogo hivi sasa. Sasa kwa haya ambayo Mheshimiwa Rais unataka kutufanyia sasa hivi, hasa hapo Mpigaduri, unaweza mtu asubuhi unafanya kazi Dar es Salaam, unaondoka na teksi yako hiyo, unamaliza kazi saa 9:30 unarudi kulala Unguja. Inawezekana sana. Na sasa nimkaribishe mkurugenzi mkuu wa bandari aje atupe taarifa ya kitaalam, halafu tutaendelea. Mkurugenzi njoo huku juu. Haya, tafadhali.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salim Mohamed, Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais Ikulu, Mheshimiwa Jamal Kassim, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu ama AG Dr. Mwinyi Talib, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar Engineer Zeina Ahmed, Mheshimiwa Mwakilishi zamani mwakilishi wa Naibu Katibu Mkuu Chama CCM, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi RC Idrisa Kitwana, naomba nichukue nafasi hii kutoa salamu yangu pamoja bila kusahau wawakilishi wa ama balozi wa Lebo pamoja na co-founder Bwana Matthew wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma na mwenye kurehemu aliyotuwezesha kwa ajili ya kutoa taarifa ya kitaalamu ya mradi wetu. Naomba pia nipenyeze historia ndogo tu ya wetu na wadau wetu kwa jumla. Kama tunavyoitambua bandari yetu ya Malindi ambayo ndio bandari yetu ya abiria hivi sasa ilijengwa mnamo Said Salim Bakhresa kupitia Azam Marine ambao alijenga facility ile iliyokuwa na lounge pamoja na upande wa gati ya kushusha takriban miaka 13 sasa, mwaka huu 2024. Mheshimiwa, idadi yetu imeida na takriban watu 12,000 kwa siku katika siku zetu hivi za likizo kama za mwaka hivi tulivyopita hivi karibuni tukuzi, na kwa kuzingatia sera ya mabadiliko ama kuleta mapinduzi katika sekta yetu hii ya usafiri mnamo tatu. La kwanza ni suala zima la ibara ya ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo ibara 160 pamoja na sera ya ukuaji wa uchumi wa bluu, serikali kupitia wizara yetu husika ilikapa tuliingilia ndani ya na itakuwa ni landmark kwa ajili ya sekta ya usafiri ndani ya nchi. Utatumia takriban dola za milioni za Kimarekani milioni 250 ambazo zitaenda kuwa na bandari ya kwanza kuwa na seaplane ndani ya mwamba huu. Ukiangalia tumezingatia sustainability kwa kuwa lengo kuu ni kuifanya bandari yetu iwe bandari ya kwanza kwa East Africa yetu ya ufungaji wa gati itatumika katika kureclaim ama kufukia takriban ambalo linaonekana tutalionyesha baadaye kwa taswira milioni 3 kwa mwaka. Jengo hili la abiria pia litafatana na maeneo makuu mawili ya kuhudumia meli ambazo meli zetu za namna mbili, na kwa upande wa pili tukizingatia meli zetu kubwa ama tunazoita roro roja, bila kuzingatia utokaji na uingiaji wa maji, yani haziathiriki na zile type. Bandari yetu hii pia itakuwa na takriban square mita 15,000 za warehouse kwa ajili ya magari. Katika awamu hii ya kwanza pia tutakuwa tuna eneo la business center ambayo imekuwa ni target kuu sana kwa sababu bandari yetu haitoshariki. Ndani ya eneo hili la business to business Tutategemea kuwa kuna exhibition, multinational offices zitaweza kufungua headquarters zao hapa hapa ndani ya Zanzibar, na pia showroom mbalimbali za maegesho ya biashara za kimataifa ambazo zitaweza kutumia sifa ile duty free kuweza kuweka bidhaa zao hapa Zanzibar na kulifungua soko kwa watumiaji mbalimbali wataweza kutumia bandari zetu kwa ajili ya kuja kufanya biashara ndani ya maeneo yao. Bandari hii pia kutakuwa kama facility yenye 5 star hotel ambayo itafuatana pamoja na marina kwa ajili ya leisure, pamoja pia na huduma wasafiri wa ndani ya mradi huu. Mheshimiwa, tunategemea kukamilisha ndani ya miezi 36. Ajira 1000 zitatokea kipindi cha ujenzi wa bandari na zaidi ya ajira 600 zitatoka kwa vijana mbalimbali. Tegemea kitakuwa sasa ni sababu kuu ya kuboresha manunuzi wa retail business mbalimbali ambazo zitakuwa ndani ya facility huu. Tunategemea matokeo makuu matatu yatatokea. La kwanza itakuwa ni landmark katika internet kwa kuwa zile azma mbalimbali zinatumika na wanawekezaji wetu sisi katika kuhakikisha tunatumia conservation, ikiwemo kujenga kutumia mikoko mbalimbali kuweza kuzuia mmomonyoko na hivyo utakuza. Pia Mheshimiwa, msiweze kusahau facility moja muhimu sana ambayo inajitegemea. Kwa taarifa hii fupi ya kitaalamu, ningependa ni wasilishe in a nutshell. Ni mwanzo tu wa mapinduzi ya sekta ya bandari, tutegemee mengi mengi yatakuja, lakini sitaki kuwafilisi leo. Asante sana.
Nyingi zaidi kwa mkurugenzi. Alipokuwa anapanda hapa nikamwona hana karatasi, hana chochote. ZF Deco, na watakuja hapa watu wawili, Bwana Jafar Machano kuzungumza. Karibuni sana.
Mheshimiwa Rais, Dr. Mwanasheria Mkuu wa Serikali, makatibu wakuu, la kwangu kubwa ni kutoa shukurani kwanza mwongozo au vision ya uchumi wa bluu. Kwa hiyo sisi Bwana Akif ameyazungumzia na tutaonyesha kwenye video vision yako Mheshimiwa Rais, pamoja na commitment. Tunaishukuru sana wizara zako kadhaa ikiongozwa na Wizara ya Investment ambayo ndio ina ofisi za PPP kutuongoza ipasavyo na kufika hapa. Negotiating team, sisi tumepita njia ya PPP nayo kwa muda wa miaka 2. Haikuwa rahisi, lakini tulikuwa kwenye wakati wa kutengeneza mradi katika mabara matatu, Marekani, Europe na hapa, katika almost kama watu 120 wanaweka ujuzi tofauti tofauti, na kila sisi juu ya meza au tuko kwenye tovuti tunafanya online. Kusema kweli, serikali inaweza ikatekeleza uradi wake wa namna hiyo. Kwa hiyo hizo shukrani nyingine ni kwa mwanasheria mkuu, wametuongoza vizuri. Mimi kabla sijaanza hapa nilikuwa nafanya kazi Umoja Mataifa na naangalia nchi 31 ndani ya Afrika na Asia. Mara nyingi tu kwenye mikataba unapata comment mbili. Mwanasheria mkuu wa Zanzibar anaweza akakuandikia comment 125 pamoja na state attorneys wake, inabidi mrudi na kuandika upya na upya, lakini tunamaliza kwa kushukuru kwa sababu tunachokimalizia ni bora zaidi na tulichokianzia. Kwa hiyo tumepita kwenye process ambayo imeunda mradi vizuri zaidi. Lakini sio hapo tu. Mheshimiwa Rais, umetengeneza serikali ambayo iko very efficient. Sisi tumetumia data nyingi za Zanzibar Statistics Department, Zanzibar Marine Authority, Zanzibar Shipping Corporation, Zanzibar Port, na kila unapokwenda mwongozo uko sawa sawa, vision ni hiyo hiyo moja, na kila mtu anatekeleza kile ambacho umeweka juu ya meza. Hongera sana. Sasa baada ya hapo, sisi tuko hapa kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu tumeitikia wito wa vision yako na tunaweka nguvu zetu zote kuhakikisha katika vision inatekelezwa. Juzi nilikusikia unazungumza kwamba watu wanakuita Hussein Magorofa baada ya Hussein Mabati, na ukawaambia na bado. Sasa labda mimi nataka kuongeza kidogo tu kwamba utakuwa Hussein mabandari. Kwa sababu nimekuona mkoani, nimekuona Fumba, na leo tuko hapa tunazungumzia Mpiga Duri, na najua effort zinazotumika kwa ajili ya Mangapwani. Kwa hiyo hongera sana. Sasa kwenye hiyo historia itakavyoandikwa, nafikiri wazee wetu wametuambia sisi binadamu ni hadithi, na tuwe afadhali tuna hadithi nzuri. Sasa siku hiyo hadithi nzuri itakayoandikwa, na sisi wengine wadogo wadogo tutatajwa tumetekeleza katika vision ya uchumi. Asanteni sana. Bwana Charles, Matthew, please. Matthew atazungumzia zaidi mradi wetu na kumintroduce kidogo. Yeye ndio pia mwekezaji na ni principal architect. Kwa hiyo mnachokiona hapa most of it kimetoka kichwani kwake. Asante.
A little bit taller, I think. Thank you for hosting the event. It's a real honor to be here, and I have to say thank you to the President, thank you to the Ambassador, and thank you to the entire Zanzibar government who has helped make this project a reality. 2 years ago, it didn't exist. It was an idea on paper, and now it's at the beginning of a long process. One can say that the existing facility of the ferry terminal is obsolete, it's dangerous, and it's causing congestion within the city, with the city being Stone Town, which is a UNESCO site. The new ferry terminal will be something unique to East Africa and Zanzibar. In the larger picture, it will work like a hand with five fingers. On the five fingers, one finger will be for the passengers. These passengers, almost 3 million a year, will find a seamless entry into the city, into the country. The second finger will be the RoRo. We have 150,000 tons coming through RoRo a year. We'd like to increase that. We'd like to get it off the roads, away from the public, make it safe, make it universal. The third is the introduction of water community ports, but also connections to different destinations, including hotels. Every city around the world has water taxis, whether it's the seaplanes. The seaplanes will connect to the islands, but also to the mainland. The fifth finger is the marina, marina for leisure craft, countries as well. So with that, these reach into the ocean, into the sea, bring people, increase cargo. It will be a nice pedestrian experience. Based on that, within this town, we'll have a fire station, a police station, a mosque. It will also have retail, logistics, ferry terminal, the bus station.
Initiative fits nicely in the broader Zanzibar Dutch directly from Amsterdam. And to come this year. Business is booming. Around the world wants to visit Zanzibar. And we believe that it can by investing more in the connectivity of Zanzibar Terminal will be a pivotal step for this connectivity our work on Zanzibar. We have suggested our on Zanzibar. Thank you very much. Next, the startup ecosystem. In cooperation with the Economic Empowerment Agency, the Zanzibar Association, and ZRCP, the embassy would practices around the world to Zanzibar, so that the government can choose and tailor-make the Zanzibar startup policy that will enable many Zanzibari entrepreneurs to start their own business on Zanzibar. Very especially for youth. Today, to celebrate an important step towards a modern, newly built Zanzibar passenger ferry terminal. 95% Tanzanians. With the new project annually, that will give an enormous boost to travel to and from Zanzibar. We visited the location of the future passengers terminal today, and I'm very confident that it will bring the Zanzibari blue economy. The new terminal, well, you saw it in the movie, in the animation, the new terminal will use the newest technologies and make use of climate smart green solutions like solar panels. The surrounding mangroves can be conserved and expanded. There is technology and experience available to do so. With the signing of today, the project now enters the financing phase. Invest International of the Netherlands, one of our state-owned development banks with an independent mandate, so I cannot sign for them and or decide for them, but they have an independent mandate. But at the moment, they are analyzing the project to co-finance. They have experience in Tanzania and are building their portfolio. Most recent addition was the signing last year in November of an agreement with the Tanzanian government for a financial contribution of 30 million euros to provide an integrated long-term solution to the Msimbazi River basin in Dar es Salaam. We trust that the signing today is the pivotal step to a sustainable growth, generating new ferry terminal that will offer all its passengers comfort and security. Thank you very much. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi. Sasa tunaingia katika ile shughuli ya kusaini, na shughuli hiyo itafanyika hapa juu. Kutawekwa meza hapa na watakaokuja kusaini watakuwepo hapa, na Mheshimiwa Rais tutakuomba kwa hisani yako wekewa pale kiti kushuhudia utilianaji huo wa saini. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea hivi sasa ili tupate sehemu nzuri kwa ajili ya utiaji huo saini. Kwa upande wa serikali ya Zanzibar, atakayetia saini ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Bi Khadija Khamis Rajab, na atakayeshuhudia hapo ni Mkurugenzi Mkuu wa Bandari. Na kwa upande wa ZF Devco. Atakayetia saini ni Bwana Matthew na atakayeshuhudia hapo Jafar Machano. Leo asubuhi, Mheshimiwa Rais, mchana nilikuwa napitia kitu na mwanasheria mkuu, kitu kidogo tu tulikuwa tunaandaa, akizidi mistari 40 akatoa makosa 12. Sasa hii ya comments 125 ni kitu cha kawaida kwake. Mwanasheria mkuu oye! Kwa hiyo mambo ndio yako hivyo. Naam, nakusubirini wataalamu mniambie, binadamu hatuna uwezo wa kusikia kutoka mbali hivi. Naam. Sasa hivi basi tunawakaribisha je wale ambao niliwataja kwa upande wa serikali ya Zanzibar, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Bi Khadija Hamis Rajab, na ukiambatana na mkurugenzi wa Mamlaka ya Bandari, na kwa upande huo wa kampuni hii ya ZF Devco Jafar Machano na Mr. Matthew. Tukimaliza hapa tutakualika Dr. Khalid uje uzungumze machache, halafu mualike Mheshimiwa Rais. Akishamaliza tutapiga picha, tutakuwa tumemaliza. Wapiga picha mnaweza kusogea zaidi ili kupata picha nzuri zaidi. Ruksa. Haya, shughuli ya kusaini ikianza na Mheshimiwa Rais akishuhudia. Naam. Tuendelee. Miezi 38 pakimalizika pale Zanzibar inakuwa nyingine kabisa. Tumuombe Mwenyezi Mungu yote yafanikiwe. Tayari makofi. Sasa baada ya utilianaji huo saini, miezi ile 38 inaanzia sasa. Baada ya hapo, tuombe uhai, tushuhudie jinsi Zanzibar inavyobadilika. Asanteni sana, makofi zaidi. Asante. Nimwalike hivi sasa Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed uje uzungumze machache na baadaye umkaribishe Mheshimiwa Rais kuzungumza kabla tujapiga picha na kumaliza shughuli yetu.
Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Dr. Mwinyi Talib Haji, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Waheshimiwa wajumbe wa Kamati Kuu na wajumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi ndugu yangu Idrisa Kitwana Mustafa, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi wa Uholanzi nchini Tanzania Viv de Boer, Mkurugenzi Mkuu wa DEVCO Matthew Van de Boer, Mkurugenzi wa Zanzibar Ferry Development Company Mr. Jafar Machano, makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu mkiongozwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Katibu wa Kamati ya Siasa na Uenezi ndugu yangu Hamis Mbeto, lakini kwa leo pia unamwakilisha Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa Shirika la Bandari na wajumbe wote wa bodi yetu, uongozi wa Shirika la Bandari ukiongozwa na Mkurugenzi Mkuu ndugu Akif Ali Khamis, wageni waalikwa wote, assalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue fursa hii kwa sababu mengi tayari yameshasemwa. Mkurugenzi Mkuu wa ZPC ameshasema takriban mambo yote ya kitaalamu, lakini na presentation iliyofanywa na Bwana Matthew imetosheleza, lakini pia maelezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Balozi, nadhani tuliopo hapa na wanaofuatilia wameshapata sura na picha halisi ya mradi huu. Sasa mimi sina haja ya kwenda huko, lakini niseme mambo machache sana. La kwanza, Mheshimiwa, nikushukuru sana, nikushukuru lakini kwa dhati kabisa nikupongeze kwa jinsi unavyoiongoza nchi yetu, lakini pia kwa maelekezo yako unayotupa katika wizara yetu. Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Kuna watu huona haya mambo hayawezekani, lakini kwa hakika wewe ni jemedari na kila unachokizungumza kinaonekana kwa vitendo. Wanasema siku zote kwamba kama mtu hajaona haya yaliyofanyika katika kipindi hichi cha miaka mitatu, nadhani huyo mtu kwa makusudi mazima hataki kuona. Sasa mimi nadhani kama kwa makusudi mazima hataki kuona, hatuna haja ya kumshughulikia, tuachane naye au tuachane nao. Na sisi Mheshimiwa, tuko nyuma yako kutekeleza maagizo yako usiku na mchana. Lakini mradi huu kwa kweli unatafsiri maono yako, na ulivyoingia madarakani ulituelekeza kwamba umetoa vipaumbele katika maeneo manne. La kwanza likawa uchumi wa bluu, lakini la pili utalii, la tatu ukasema unataka kuiunganisha Zanzibar, connectivity, kuiunganisha ndani, lakini kuiunganisha Zanzibar na Tanzania bara na ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini na dunia nzima. Lakini la nne, kuimarisha huduma za jamii, elimu, afya, maji safi na salama na makazi. Na yote hayo Mheshimiwa, umeshayatendea haki ndani ya miaka mitatu ya uongozi wako, wala si aibu kusema katika miaka 60, miaka yako mitatu hii imefanya kazi ya karibu miaka 70. Kwa upande wa barabara, tulikuwa tunatengeneza barabara za wastani wa kilomita 30 mpaka 50 kwa miaka mitano.
Sasa hivi Mheshimiwa, ndani ya miaka mitatu tunatekeleza zaidi ya kilomita 800 na tuna mpango wa kwenda mpaka kilomita 1030 chini ya uongozi wako. Lakini umesema pia utaimarisha huduma za usafiri wa anga. Viwanja vya ndege Pemba kinajengwa kuwa kiwanja cha kimataifa, lakini Terminal 4 iko njiani. Extension ya Terminal 2 pale uwanja wa ndege tumesha saini mkataba na sasa hivi mjenzi tayari ameshaanza kuzungusha fence. Hii ni kazi yako Mheshimiwa. Lakini kwa upande wa usafiri wa baharini, bandari ya Mangapwani, barabara sasa hivi zinajengwa zenye urefu wa kilomita za mzunguko kilomita 12. Lakini juzi Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais tulikuwa naye Pemba kufungua mabadiliko makubwa yaliyofanywa katika bandari ya Mkoani ili kuiwezesha bandari ya Mkoani sasa kuchukua makontena na kuwapunguzia makali ya maisha ya wananchi walioko Pemba. Lakini pia tunajenga bandari nyingine chini ya uongozi wako na maelekezo yako, bandari ya Shumba, mkandarasi yupo site, na hiyo itaunganisha Pemba na Tanga, lakini pia itaunganisha na Mombasa. Nafungua milango ya biashara, lakini pia inafungua milango kwa watalii wengi zaidi kuingia nchini kwetu. Leo tunasaini mkataba huu kwa ajili ya kuendeleza bandari ya abiria na magari pale Maruhubi Mpigaduri. Na hii Mheshimiwa itatusaidia mambo mengi sana, mengi yashaelezwa hapa, lakini itaondosha msongamano wa abiria katika bandari ya Malindi hivi sasa, na itatoa mazingira bora kwa abiria wetu wanaokuja Zanzibar, na itafungua milango mikubwa sana kiutalii. Lakini nimeambiwa hapa kwamba utalii wa ndani wa ukanda huu umeongezeka sana. Sasa tunapokea karibu kwa mwaka watalii wa ndani ya region yetu karibu 1,500,000. Kwa hiyo hii pia itawapendezesha wenzetu wa UNESCO katika kutunza urithi wa mji mkongwe wetu, kuondosha msongamano. Nadhani hilo litasaidia sana katika kuimarisha mji mkongwe wetu na kuzidi kuvutia watalii wetu. Mheshimiwa, niseme kwamba sisi tumehamasika sana. Design hii tunataka tuikopi pia kwa bandari nyingine tunazojenga kule Shumba, na tulikishazungumza na wenzetu wa DEVCO, lakini pia tuikopi kwa bandari ambayo ishaitolea maelekezo, bandari ya Wete, lakini pia bandari ya Kizimkazi. Nadhani tukiwa na bandari hizi za kisasa, hata kama hazitokuwa kwa scale kubwa kama hii, lakini kwa design hii, Mheshimiwa, tutakuwa tumefanya kazi kubwa ya kutranslate maoni yako kuyaweka katika reality. Kama nilivyosema, mengi yameshazungumzwa, ila la mwisho niseme tu kwamba yale mawazo yako ya kufufua train sisi wizara tumeyachukulia seriously, lakini na mawazo yako na maelekezo yako ya kuanzisha water taxi, Mheshimiwa, sisi tunayachukulia kwa kasi kubwa sana. Na nasema hivyo kwa sababu tayari tuko na mradi sasa hivi ambao tulipata msaada kidogo wa wenzetu wa Spain, na tunafanya kazi na kampuni moja ya IDOM ya kufanya mabadiliko ya public transport system katika nchi hii. Sasa hayo yataunganisha usafiri wa train, usafiri wa anga, usafiri wa baharini, usafiri wa nchi kavu. Na mimi nilipoleta hili suala la teksi za baharini, nilimwambia ndugu yangu Jafar kwamba mimi nita prefer niende Donge kwanza na teksi ya bahari, nifike Mkokotoni alafu ndo nije Donge. Mheshimiwa, tunakushukuru sana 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 kwa maoni yako haya.
Lakini theme ya mara hii ya mapinduzi yetu kutimiza miaka 60 inazungumzia mambo makuu matatu: uchumi, kuimarisha mshikamano, umoja na amani. Hili tunalolifanya hapa linaingia moja kwa moja katika kauli mbiu ya mapinduzi yetu kutimia miaka 60. Ujenzi wa bandari hii utakuza uchumi, utakuza ustawi wa jamii, na hayo yote yakitokea, hapana shaka amani na utulivu utaimarika katika nchi. Wale wanaochochea hasa na ugomvi, nadhani hawatakuwa na nafasi katika awamu hii ya 8 ambayo kasi yake na brandi yake ni maendeleo. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo, na mimi nichukue fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa DEVCO kwa mashirikiano makubwa katika maandalizi, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu. Mwanasheria Mkuu na timu yake tumekuwa tukifanya kazi vizuri sana, na sisi tunafurahi sana tukipata comments nyingi kutoka kwa Mwanasheria Mkuu, kwa sababu hizo zinasaidia kuimarisha na kuboresha mikataba ambayo serikali inaingia na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, tunakushukuru sana. Lakini tunawashukuru sana timu ya GNT, Government Negotiating Team, lakini pia na wale PDB. Mheshimiwa, tumeshirikiana kwa pamoja kufanikisha kazi hii. ZPC wanafanya kazi nzuri sana Mheshimiwa, na sisi katika wizara tunaridhika na jinsi wanavyotusaidia katika kusukuma kasi ya maendeleo katika sekta hii. Lakini pia nimshukuru sana balozi wetu wa Tanzania wa Uholanzi hapa nchini Tanzania kwa mashirikiano yake, lakini pia kwa kusupport mradi huu. Mheshimiwa, baada ya kusema hayo machache, sasa kwa heshima na taadhima, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha rasmi uzungumze na hadhira hii, lakini na wananchi wote wanaotufuatilia kupitia vyombo vya habari. Mheshimiwa, karibu sana. Asante.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Katibu wa Siasa, Itikadi na Uenezi CCM, Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Balozi wa Uholanzi, Mr. Matthew, mwakilishi wa ZF DEVCO, wabia wetu, natambua uwepo wa Balozi Ame Mkungwe, natambua uwepo wa viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na serikali mliopo hapa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika hafla hii ya uwekaji wa saini ya mkataba wa ushirikiano kati ya serikali na kampuni ya ZF DEVCO ya ujenzi wa bandari ya abiria katika eneo la Mpigaduri. Kisha niwashukuru nyinyi nyote mliopo hapa kuja kuungana nasi katika kushuhudia historia ikiandikwa kwenye eneo hili la usafirishaji hapa Zanzibar. Ndugu zangu walionitangulia kuzungumza, nadhani wameyamaliza yote kabisa. Mimi nimesimama kutoa shukrani, na shukrani zangu kipekee ziende kwa wote waliofanya kazi jambo hili mpaka leo tuko hapa kusaini, na wako wengi. Wizara husika ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Shirika la Bandari, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, PDB, PPP, mtanisamehe kama nimewasahau wengine, lakini najua wapo. GNT, Government Negotiating Team. Nataka kuwasahau wale waliofanya kazi kubwa kuliko wote. Hongereni sana, mlifanya kazi, ilichukua muda mwingi, lakini mmefanya kazi yenye maslahi na nchi yetu. Tunakushukuruni sana. Sasa ndugu zangu, baada ya shukrani hizo, niseme tu kwamba sasa hivi tuna sera ya kushirikiana kati ya serikali na private sector, sekta binafsi, sera ya PPP, Public Private Partnership. Huu utakuwa mfano wa kwanza mkubwa wa ushirikiano wa aina hiyo, na ndio maana leo nimetaka jambo hili lifanyike Ikulu, tuonyeshe umuhimu wa sera hii yetu, lakini ukubwa wa mradi huu ambao tunaenda kuutekeleza. Waliozungumza kabla yangu wamesema ukienda sasa hivi pale bandarini, unataka kwenda Dar es Salaam au Pemba, hali si nzuri. Ile sehemu imezidiwa, inaleta msongamano mkubwa, hata usalama wake ni mdogo. Kama serikali tuna kila sababu ya kufanya mabadiliko makubwa, na mimi nilisema wazi kabisa, sitaki tuvunje tujenge tena, nataka tukatengeneze sehemu nyingine yenye mambo makubwa ya kisasa. Tulivyoiona terminal hapa ilivyoonyeshwa ni kama airport vile, hakuna tofauti, au pengine hii nzuri zaidi ya airport. Hayo ndio mambo tunayoyataka sasa. Tunaambiwa abiria wanaopita hapo ni kati ya 5,000 mpaka 12,000 kwa siku. Hiyo ni fursa kubwa ya biashara. Wenzetu wameiona, tumezungumza nao, tumeshirikiana nao, na leo tumeamua kwa pamoja kuingia makubaliano ili tuweze kufaidika kibiashara, kiuchumi, lakini vile vile kutoa huduma zilizokuwa bora kwa wananchi wetu. Hii itakuwa ni bandari ya abiria. Jana wakati nazungumza katika shughuli ya ufunguaji wa barabara, nilisema kwamba tumejipanga sasa kuwa na usafiri wa umma wa aina kadhaa, sio moja. Tutakuwa tuna usafiri wa umma wa barabara ambao utakuwa na mabasi ya gesi asilia au ya umeme ili kutunza mazingira. Nikasema tutakuwa tuna usafiri wa treni kutoka Malindi mpaka Bububu kama zamani. Nikasema pia tutakuwa tuna usafiri wa majini kwa kutumia water taxi. Sasa nikataka kusema na ndege, nikaona hapa watu wataniona sasa nimezidi. Lakini mmesikia nyinyi wenyewe hapa waliotoa hii documentary au tuseme hii design. Wanasema design hii ina mambo matano makubwa. Kwanza ni usafiri wa meli zetu hizi tulizozizoea za Dar es Salaam na Pemba, hizi kama Azam Marine na Zanferries. Hiyo ni ya kwanza, yaani boti za abiria. Ya pili, wamesema kutakuwa kuna ile wanaoita ro-ro. Maana yake ni usafiri wa boti zinazobeba magari na mizigo ambayo ni loose. Itakuwepo hapo kwa mujibu wa design hii. Ya tatu, kutakuwa kuna teksi za kwenye maji, hizo ambazo nilizitaja, lakini haishii kwenye tatu. Ya nne, kutakuwa kuna ndege za baharini zinazotua kwenye maji. Na ya tano wamesema kutakuwa kuna marina. Marina ni ile maeneo yale ambayo boti hizi zinapaki. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa sana ambao una phase, lakini tuna uhakika kwamba baada ya kukamilika utabadilisha mandhari ya Zanzibar na utaleta usafiri wa umma uliokuwa ni wa kisasa sana. Tunawashukuru wawekezaji wetu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe sisi na wao kuweza kupata fedha kwa haraka kutekeleza na sisi kuusimamia kwa karibu, na niwaombe wadau wote hususan wenzetu wa serikalini muhakikishe kwamba mnatoa msaada wa kila aina jambo hili tuweze kulitimiza kwa haraka. Ndugu zangu, tumeambiwa hapa ujenzi ni miezi 36. Tunawaomba kwamba Waangalie uwezekano wa kuspeed up hiyo kazi ifanyike kwa muda mfupi zaidi, ili tuweze kuanza kuhudumiwa mapema zaidi kabla ya miezi 36. Kwa hivyo wito wangu kwa watendaji, kwa mara nyingine tena, toeni ushirikiano, jitahidini kuondoa urasimu, lakini wahimizeni wawekezaji wazingatie muda tuliokubaliana. Ndugu zangu, nisiseme mengi sana, nichukue fursa hii kipekee kumpongeza na kumshukuru sana balozi wa Uholanzi. Amekuja hapa, yupo yeye mwenyewe kwa sababu anaamini kwenye mradi huu. Kama angekuwa haamini asingekuwepo hapa. Anaamini kwenye mradi huu na ametuahidi atafanya kila ambalo liko ndani ya uwezo wake kuona kwamba serikali yake ya Uholanzi inatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu. Sehemu ya fedha, sio zote. Baadhi ya fedha zinatoka katika mabenki ambayo wawekezaji wetu wanazitafuta wao wenyewe. Kwa hiyo tunamshukuru sana balozi na tunamtakia mafanikio katika hilo. Naomba nimalizie kwa mara nyingine tena kuwashukuru wote waliowezesha mpaka leo tukafika hapa kusaini, lakini washukuru wote walioandaa hafla yetu hii ikawa ya mafanikio. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania, na kushukuruni sana.
Naam, asante Mheshimiwa Rais. Na sasa Mheshimiwa Rais akiwa anasalimiana na balozi wa Uholanzi, nitoe mwelekeo wa picha zitakavyokuwa, na upigaji wa picha utakuwa kule nyuma kwenye bango lile kubwa, na wa kwanza watakuwa waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri kama wapo, mwanasheria mkuu, sogea. Baadaye watafuata wajumbe wa GNT. Kwa tusogee eneo tuliloko huku mwanzo na kule ni mbali kidogo. Kwa hiyo baada ya wajumbe wa GNT itafuata bodi ya bandari na wafanyakazi wa bandari. Hiyo ni picha ya kwanza. Asante, tuende picha ya pili sasa. Wajumbe wa GNT hamjafika, fanya haraka. Fika wajumbe wa GNT wajiandae, bodi ya bandari na wafanyakazi. Wakimalizika hao wajumbe wa GNT, bodi ya bandari na wafanyakazi. Haya, bodi ya bandari na wafanyakazi, mko wapi? Fanye chapchapu. Wakimalizika hao ni ZF Devco, ZF Devco tayari. ZF Devco, Mr. Jafar Machano, ongoza timu yako. Hiyo ndio picha yetu ya mwisho. Hiyo ndio picha yetu ya mwisho.
Mbona Balozi Mpunga simuoni? Yupo. Haya, hiyo ndio picha yetu ya mwisho. Baada ya picha hiyo tumruhusu Mheshimiwa Rais akaendelee na majukumu mengine, nasi tuwatakieni jioni njema. Mradi huu mikononi mwa Mwenyezi Mungu, miezi 36 na ikiwezekana chini ya hapo uwe umekamilika. Asante kufika. Nashukuru vile vile waandishi wa habari ambao mmejitokeza kwa wingi. Ni jambo kubwa la kihistoria na nyinyi kwenye kumbukumbu ukikamilika. Picha ndio mlioandika habari hizi, nami nitaingia kumbukumbu. MC siku ya kutia saini nilikuwa mimi.
Sasa tuna nini? Si uhame basi.
Ndio wewe sasa, wewe nakufuata, shika hii.
Tuanze kuwapata. Nataka nianze na yule mwanamke, hatujamhoji mwanamke.
Shika hii.
Twenze City
Sasa wewe ndo nani vile? Siti wa chombo gani vile?
BM Swahili.
Naitwa Mr. Ramadhan Masharubu, niko hapa tokea Rais Karume, Rais Shein, mpaka sasa hivi niko na Dr. Mwinyi.
Asante sana.
Tuko pamoja.
Asante.
Kumbukane.
Ngoja nimuwahi nani.
Haya haya. Halo.
Twende kwa huku basi.
Sikia
Mwambie subiri. Subiri dadi.
kuhusu tukio leo la leo hili, nafikiri nyote muliona pale na mulisikia kwamba kuna mambo makubwa ambayo yanaenda kufanyika katika uwekezaji huu wa hii bandari. Lakini lengo kubwa hapa, ukiachia lile la kupunguza msongamano wa abiria na mambo mengine katika bandari zetu, lakini lengo hasa ni kukuza na kuupaisha uchumi wetu wa Zanzibar. Na kama wizara tumejipanga, kama tulivyosema, tutakuwa tuna master plan ya masuala ya usafiri kuona kwamba tuna hii miundombinu inasomana katika nchi nzima. Kwa kama miundombinu ikisomana katika nchi nzima, ina maana itapelekea hata hizi shughuli za kiuchumi, mapato na vitu vingine vinavyoingia katika nchi yetu vitaweza kuwa controlled na kuwa centralized kwa pamoja, na kuona ni nini kinaingia na kipi kinatoka, na kama nchi tunafaidika na kitu gani. Kwa hiyo sisi kwa wizara na mimi kama mwanamke, kwetu ni furaha kubwa tu. Yaani tumejisikia faraja kufikia hatua hii, kwa sababu miaka miwili kama ilivyosema tulipoanza process hii mpaka hapa tulipofika si kidogo kusema la ukweli.
Ni kweli.
Lakini lengo ilikuwa si kuchelewesha, lengo ni kuhakikisha kwamba mikataba inakaa vizuri, inakwenda vizuri na kutekeleza mikataba ambayo itakuwa ina uhakika na kwa maslahi ya nchi hii.
Ndio. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Jina lako tena kwa ili waweze
Naitwa Khadija Hamis Rajab, Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi.
kushukuru sana Bi Hadija.
Asante, nashukuru. Asante.
Ni consortium Of companies ambayo imejiunga pamoja kuweza kuleta mradi mkubwa kama huu. Na nia ni kuleta maendeleo kwa haraka. Mtu ukifanya kitu kimoja peke yako unachukua muda mrefu kufanya. Ukiungana na wenzako ambao wana ujuzi tayari wa kuendeleza haya mambo, unaleta maendeleo kwa haraka sana. Ujuzi wa marine construction, ujenzi wa mambo ya bahari uko Uholanzi. Na ni nchi ambayo imeendelea sana kwenye haya mambo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwangu mimi nimeunda hiyo consortium ya makampuni mbalimbali ya ujenzi, ya design, ya engineering kwa ajili ya kutekeleza. Nia yangu ni kuendeleza miundombinu kwa sababu hiyo ndo nilichokuwa ninafanya kwenye maisha yangu, na nafikiri miundombinu inaendeleza maendeleo ya wananchi kwa haraka kwa sababu inaleta ufanisi wa biashara na maisha ya watu kwa ujumla, na ndicho ninachokifanya.
Ndio. Ndio. Na vipi ambavyo unaona Wazanzibari tutafaidika vipi na uwepo wa ZF Devco?
Wazanzibari watafaidika na watafaidika sana kwa sababu huu ni mradi ambao unawagusa wananchi moja kwa moja.
Ndio.
Bandari yetu ya passenger au ya wananchi inatumia meli za kisasa tayari na watu wanazifurahia kutumia meli, lakini bado kuna msongamano kwenye kuingia na kutoka Zanzibar na Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mradi ambao utatatua shida ya wale wanaosafiri ambao ni wengi kwa Zanzibar, watu zaidi ya 5,000 kwa siku na zaidi milioni 3 kwa mwaka ambao wataendesha. Hiyo ya kwanza, lakini ya pili itafungua fursa kwa wengine. Hivi sio vitu ambavyo mimi kama au sisi kama consortium tutafanya peke yetu.
Ndio.
Kutakuwa na makampuni ambayo yatafungua restaurants, makampuni yatafungua maduka ambayo yatakuja kwenye mall, makampuni ya utalii tofauti tofauti yatafungua ofisi pale. Kuna special economic zone, makampuni yanayofanya kazi ndani ya ile special economic zone hawatalipa kodi kwa vitu ambavyo viko kwenye biashara. Kwa hiyo ni mlango ambao utasukuma uchumi mkuu wa macroeconomic ya Zanzibar, ya Tanzania na ukanda wa jumla.
Unawaambia nini Wazanzibari kutokana na jinsi mradi utakavyokuwa, kwa maana kutakuwa na fursa mbalimbali? Je, unawaambia nini wananchi wa Zanzibar wajiandae vipi kuhakikisha kwamba na wao wanaingia katika miongoni mwa hizo fursa ambazo zitakuwepo?
Tunafanya kazi na Wizara ya Investments na tutatengeneza mpango mkakati. Tutatengeneza mpango mkakati kwa wananchi na kampuni nyingine ziweze kutumia fursa ambazo zipo na kuzielewa na jinsi gani wanaweza wakafanya. Kwa hiyo sisi tutawaeleza, lakini wao kwa wale ambao wana mabasi, kwa wale ambao wana makampuni ya utalii, ya tour operators, kwa wale ambao wana vifaa vya utalii, wanauza mashuka na vikombe na nini, wote tutawa include kuwemo ndani ya biashara hizi.
Asante sana. Kwa ufupi zaidi, hebu tuelezee wewe ni nani na ni jinsi gani ambavyo umehamasika kuja kuleta hizi fursa Zanzibar ili watu wajue.
Mimi naitwa Jaffa Machano, ni Mtanzania ambaye natokea asili yangu Zanzibar. Nimefanya kazi sana ndani ya sekta ya mabenki. Nilikuwa mkurugenzi mtendaji wa msaidizi wa Tanzania Investment Bank na kufanya miradi mingi ya miundombinu. Nimefanya railway kuisaidia nini ya mwanzo ya SGR ya 1.2 billion ilitoka kwenye mikono yetu. Tumesaidia shirika la ndege la Tanzania kwenye kureform, tumesaidia bandari Tanzania, nilikuwa mjumbe wa bodi, na baada hapo nikahamia UN miaka 7 sasa hivi pale niko UN. Kwa tunaangalia nchi za Afrika na nchi za Asia Kusini kwenye miradi ya uwekezaji wa miundombinu ya ndani ya miji, maji, barabara na nini. Kwa hiyo hizi ni sekta ambazo mimi nazielewa na ni utaalamu ambao nilikuwa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi naona ni zaidi kujikita katika kuendeleza nchi.
Tukushukuru sana Mr. Machano.
Asante.
Mtazamaji, kama unavyoona huyu ni Mr. Machano, ni Mzanzibari ambaye amefanya nchi tofauti, lakini ameamua kuleta fursa hii Zanzibar. Ameamua kurudi nyumbani kuja kuleta hamasa ya kibiashara, lakini pia na wananchi kupunguza ukali wa bei kuongezeka kila siku.
Na sawa, asante. Kama nilivyotangulia kusema, jina langu ni Akif Ali Khamis, mkurugenzi mkuu wa shirika la bandari, na leo utiaji huu wa saini leo tulioshuhudia hapa ni moja kati ya Solution tuliokuja nazo kama serikali kupitia shirika la bandari na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano pamoja na Uchukuzi kwa ajili ya kutatua changamoto ya muda mrefu sana ambao ni msongamano wa abiria pamoja na mizigo katika eneo letu la bandari ya Malindi, ambao bandari yetu hii imekuwa inafanya kazi takriban miaka 13 kwa upande wa bandari ya abiria, ambayo bandari yetu inahudumia takriban watu 5,000 hadi 8,000, na tukiangalia imekuwa zaidi ya kiwango chake zaidi ya mara mbili au mara tatu ya uwezo wake kuweza kuhimilia. Kutokana na ukuaji ya idadi ya wageni wanaokuja Zanzibar, ukuaji wa biashara pamoja na vyombo vya usafiri imetengeneza changamoto, na tukizingatia mji wetu mkongwe ni miongoni mwa UN Heritage, ni mji wa kihifadhi na wa kihistoria zaidi ya miaka 1000. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu sisi kwa kuwa ni kitovu cha utalii, tukaona kama serikali kupitia shirika la bandari imefika muda sasa tuhamishe bandari yetu ile na kupeleka katika maeneo ambayo itakuwa na mazingira rafiki zaidi, itarahisisha usafiri, itatoa mazingira zaidi kwa ajili ya wateja wetu, abiria wetu wanaotumia bandari zetu, kuvutia watalii. Pia tukajiongeza, tusiseme tusisite hapo, tuendane na sera ya mheshimiwa ambayo ya kuvutia pia uwekezaji ndani. Na tunavutia vipi? Kutokana na facility mbalimbali ambazo zimetoa bandari yetu. Bandari yetu kama tulivyoiona itakuwa na jengo jipya na la kisasa ambayo ni landmark ya kuvutia kwa watalii wote kipindi kuanzia atakapovuka archipelago yetu kuingia mji mkongwe, watakuwa wanaliona lile jengo letu la square hadi atakapofika bandarini. Kutakuwa na facility za kisasa, digital board signing. Bandari yetu itaweza kufunga meli takriban 4 na itafika hata 8, inategemea idadi ya vyombo itavyokuwa. Tumeona vyombo vya mizigo vitakuwa na upande wake na haitoingiliana na bandari ya abiria, ili tuondoe msongamano na ule moja kwa moja na maeneo ya biashara. Sasa hutakuwa uji tu bandarini, unaweza kuja hata kufanya biashara, na hii ni niseme iwe hamasa kwa wafanyabiashara wa ndani, kwa sababu hatujalenga tu wafanyabiashara wa nje kuja kuleta bidhaa zao, bali na wafanyabiashara wetu kuja kuleta bidhaa zao, ili sasa lile soko la watalii na wageni mbalimbali wanatumia bandari zetu waweze kuziona na pia waweze kujipatia soko katika maeneo hayo. Tutajenga pia facilities za International Conference Center kwa ajili ya mikutano mbalimbali ya kimataifa ambayo inafanyika, pia pamoja na mikutano ya kindani. Tutakuwa tuna hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Pia bila kusahau tutakuwa tuna shopping mall, jambo ambalo muhimu sana, ambalo facility itakuwa available sio kwa wasafiri tu, bali watumiaji wetu wote, wananchi wote kwa jumla wataweza kufaidika na ile sifa ya duty free shopping mall iliyoko pale, kuweza kujipatia bidhaa za kigeni kwa bei rahisi tu. Tutaweza kupunguza gharama za usafiri kutokana na kupata eneo la bandari ambalo linakuwa na ushindani wa vyombo, na pia tutaweza kupunguza foleni na msongamano katika mji mkongwe ambao sasa utakuja na taswira ya kuja ku revamp. Kama bandari tuna mpango wa muda mrefu kuja kuifanya bandari ya mji mkongwe kwa bandari ya kitalii ama cruise terminal. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa mipango ya awali tu, bali tunakuja na mipango mingine sasa ya kuja kuliboresha eneo letu lile, na tunategemea kupitia uwekezaji huu ambao sasa tunaona tumeweka mpaka miundombinu ya kuweza kutumia sio tu vyombo baharini. Tutakuwa tuna bus station pale ambayo sio mabasi tu, bali public transportation ama usafiri wa umma wote wataweza kutumia facility ile, na pia tutakuwa tuna marina ambayo vyombo vya leisure ama yacht wataweza kufunga, na water taxi ambazo zitawezesha usafiri wa ndani. Kama tunaona kuna maboresho upande wa barabara ya kurahisisha usafiri wa ardhi, lakini na sisi tutaweka vituo mbalimbali ikiwemo kaskazini katika bandari zetu za Mkokotoni, tutaangalia upande wa kusini na kwa ajili ya kutumia upande wa maeneo kuanzia Paje hadi Kizimkazi, wataweza kutumia kituo cha bandari yetu ya Kizimkazi ambacho tutaita water taxi. Na kitu cha kipekee cha kujivunia pia ni kwa pamoja kuwa na miundombinu ya kuleta ndege ambazo zina uwezo wa kutoa baharini. Kwa hiyo sasa ukikimbia airport jisikie wepesi sana kwa njoo bandarini.
Na kwa hayo maelezo yako Mheshimiwa Mkurugenzi, na naomba utueleze kwa ufupi sana, umesema kutakuwa na vyombo ambavyo vitakuwa pale. Je, Wazanzibari wanaokusikiliza hapa wajiandae vipi ili kujua ni sifa zipi zinazohitajika, ni chombo ni vipi ili waandae, kama ni kuandaa mabasi ya aina gani na nini, ili wajue kwamba nini ambapo wataweza kufanya ili na wao waingie katika hili soko la hizi fursa ambazo zitajitokeza.
Sawa. Kwa upande wetu kama bandari tunashajiisha sana wawekezaji wetu wa ndani, tukizingatia hata meli zetu za usafiri wa vyombo vya baharini, wawekezaji wetu ni wawekezaji wa ndani. Kwa hiyo tunahimiza na wawekezaji wengine watumie nafasi hii sasa, kwa kuwa bandari yetu itakuwa inaweza kuhudumia vyombo vingi zaidi, kuwekeza katika vyombo vya usafiri baharini, sio tu kwenda Dar es Salaam, bali Dar es Salaam Pemba pamoja na hata Tanga. Tunajaribu kufungua milango hiyo ya usafiri ili kuvutia. Kwa upande wa pili pia tunajaribu kushajihisha wawekezaji katika vyombo vya usafiri, lakini tuweke standard ya vyombo vya usafiri ikiwemo mabasi.
Ambayo yataweza kuja kuingia pale na kutoa huduma mbalimbali za usafiri unaokuja. Kama tulivyoiona bandari yetu itakuwa na muonekano mpya na muonekano wa kisasa. Kwa hiyo wale wawekezaji ambao wana hamu ya kuwekeza katika sekta ya usafiri, tunawahimiza basi nao tuendane na kasi, tuendane na muonekano mpya, wawekeze katika mabasi ya kisasa ambayo wepesesha safari kwenda kama mikoa ya kaskazini na mikoa ya kusini, ili sasa turahisishe watumiaji wetu walioko mbali na mjini kuweza kupata huduma hii na kufaidika nayo.
Asante sana. Kwa ufupi, naomba utuambie sasa hivi katika hichi kipindi ambacho ndo tunasema cha mpito mpaka tupate bandari yetu mpya, ni jinsi gani umejipanga kwa ajili kuhakikisha kwamba kutakuwa hakuna foleni?
Asante. Aha.
Hapa tukiangalia karibuni tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuna makontena mengi.
Sawa. Naam.
Ni jinsi gani kama mkurugenzi wa bandari umejipanga kuhakikisha kwamba hili swala linakuwa halina changamoto katika kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sawa. Kwa katika kipindi hichi tunaelewa bandari tuna kipindi cha season, ikiwemo kipindi cha holiday ama sikukuu pamoja na siku zile za kuelekea mwezi wa Ramadhani. Tumekaa hivi karibuni na wadau wetu pamoja na wadau wetu ambao wanaendesha bandari ama ZMT kwa ajili ya kuangalia jinsi gani wanaweza kuboresha na kuharakiza ujenzi wa ICD ili kuwezesha sasa mizigo kutokuwa na msongamano mle ndani. Wataangalia utaratibu, tunategemea mwezi wa pili kupokea vyombo vipya kwa ajili ya kutoa huduma kuegesha makontena, yani reach stackers, na pia wanaendelea na training, mafunzo kwa watendaji ili kuongeza idadi ya watendaji ama operators wanaotoa huduma ndani ya bandari, ili sasa kushajihisha ule ufanisi ambao tunahitaji ili wananchi wasipate tabu kipindi cha msimu wa Ramadhani mtukufu unaokuja inshallah. Hiyo ni miongoni mwa mipango yetu. Na pia kwa upande wa bandari ya abiria, sio kwa kuwa tunajenga bandari hii hatutafanya mradi wote. Kwa kipindi hichi cha mpito tayari tuna mwekezaji wa ndani ambaye tutashirikiana naye kwa ajili ya kuboresha mandhari na kurahisisha huduma zetu pale wakati tunasubiri bandari yetu hii ya Mpiga Duri. Asante sana.
Nikushukuru sana.
Nashukuru, asante.
Na mtazamaji, kama unavyoona, huyu ni mkurugenzi ambaye ameeleza mbali na kuwa na hili swala zima la ufunguzi wa hii bandari mpya, lakini pia bado ameendelea kujipanga kuhakikisha kwamba hii bandari iliyokuwepo inaendelea kutoa huduma vizuri, lakini pia wamejipanga vizuri kuhakikisha makontena yanashuka kwa wakati na vile vile katika kuandaa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mnarekodi wewe? Inarekodiwa? Tusogee huko.
Endelea kufuatilia BM Swahili. Kwa Mheshimiwa Rais ameshuhudia utiaji saini huu kutoka katika viwanja vya Ikulu siku ya leo ya tarehe 9, tukiwa tunasema kwamba yajayo ni neema tupu, na kauli mbiu yetu ni kuiwezesha Zanzibar kwa maendeleo bora ya baadaye. Asanteni sana kwa kusikiliza BM Swahili. Asante.